Wezi, hiyo nimesema.
Okay.
Hata Mbavu after Majembe Mbavu kuja.
Ni sawa.
Kwanza Tyson alisema, by the way, if you are fighting, make sure usitumike na ama promoter ama management yako.
Inasemekana most robbers wanakuwa police officers ama wako affiliated.
Ama yes.
If you want to control people, give them the promise of a messiah, they will wait for centuries wakiwa very humble. Nikwambie mbona ana mention Africans. Juu ni history ya borders ndio ilileta hii division ikatu weekend.
Oh, tuko na hype ya Majembe versus Mbavu Destroyer. Bro, sahi Garissa kuna Wajir, hiyo area Northeastern, kuna drought, kuna
Na njaa.
Oh.
njaa, mifugo za wasee zinakufa.
Me, I feel like we should fight the systems hizi zenye hazifanyi kazi, but we should fight smart.
Kila mtu, every individual, fight to the system in their own way individual.
It should be a personal initiative, man. Be a say.
Argument yako ni wanaiba na argument yangu bado ni nani aibi.
See.
One of the problems yenye tuko nayo na leaders tunaona wakiwa potentially kuwa great leaders ni they don't have the resources.
Finance. In Kenya, if you want to steal, just become a politician. You'll be a legal thief.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 77.
Wewe mwanao.
Hey, 77 ni hatari.
Hatari sana. Hatari kwenye lango.
Oi, man, we are doing it.
Mzee? Yeah, it's been a minute.
Bro, 77 episodes is not a joke, bana.
But manze.
Shadi, think of hey, hey, hey.
Oh no.
Think of 77 episodes.
Meaning by the end of the year tutakuwa na huko ma 170.
Over 100, yeah, it will be over 170 now umeenda sana. Kwani unaona, we, I know you have a problem when it comes to maths, but
Manze nimeenda sana.
Ngojeni tuanze kupost daily.
Ngacha tuanze kupost daily utaona.
by the way, hiyo ndo challenge. I feel like ikifika hapa mid, tukifika June, sioni kitu ina to prevent from posting daily.
Yeah.
Juu najua itakuwa tumehit our 1 year mark.
Walai.
Yeah. 1 year mark itakuwa hapo around May, if I'm not wrong.
It calls for that calls for a celebration.
Ah, definitely, man.
Yeah.
Yeah, man. So if you feel like you want to celebrate our 1 year anniversary, reach out to our email account. Ama pia kuna kwanga na contact. Yeah, just reach out to us, man. Yeah, mmekuaje, man? Weekend yenyu imekuaje wadau? Acha tuanze na Shadi. Shadi inakaa weekend yake imekuwa interesting.
Zi. Weekend yangu imekuwa tu na backlog.
Walai.
But imekuwa tu poa bila haina pressure.
Makazi tu.
Siku hizi sijipei pressure.
As you should, man.
Ati
Pressure inaweza kuua bana.
Yeah, pressure inaweza maliza msee baba.
Yeah. Timo,
naambia mtu bana atulie tu.
hakuna kitu interesting umefanya weekend? Umekawia kwenda ushago. When was the last time ulikanyaga Nyakach?
It's been a while. Nimekawia indeed.
Alafu hiyo nywele, nyoa pia hiyo nywele, man.
Nafaa kuenda.
Imeanza kuwa
Ama unataka kuzirudisha mali zilikuwa.
Ma dreadlocks sasa. Dread.
Unataka kuweka dread.
Ati dreads.
umeamua?
Zi bado.
But huyo mse alikunyoa pia alikuwaste bana. Huyo mse.
Au, hii ni the second one. After the guy mwenye alini waste.
Mwenye alimess.
Oh, so ulinyoa tena pia?
Yeah.
Crazy.
Okay, I think highlight ya weekend ilikuwa kufunzana kupea mtu lessons za drone.
Sasa wewe uko licensed. You're a licensed drone, wanaitwaje? Operator.
Kama unajua kuoperate nini pads za IPS, unahitaji kufunzwa nini kwa drone.
But they true.
Walai.
Yeah.
Yeah.
Wewe hujui kucheza PS?
Okay, mimi najua kucheza na GTA.
Wewe hujui kucheza PS. Epitome ya kucheza PS ama sa unit ya kucheza PS inakuanga FIFA. Kama hujui kucheza FIFA, man, you wasted.
FIFA, yeah. Oh, so basically ukijua kucheza FIFA you can fly a drone.
Si ni up, down, wapi, wapi.
Oh.
Ni same tu.
Na hata some Android apps ziko tu na hiyo functionality. Operate nini huku na huku.
I guess I should venture. Hata mimi nafaa kufunzwa funzwa hiyo. But manzeje.
Tafuta Gunship Battle
Gunship Battle.
Ama PUBG.
ama PUBG.
I must search for those ones.
Wewe huwezi, you are too old bana. Wewe ushafika miaka 24 ndo unataka kuanza kujifundisha kucheza PS.
Nitatafuta hizo vitu. Wanasemaga it's never too late. It's never too late, wena.
Right. For you it's late.
It's never too late.
For you it's late. You can't do.
Yule ni nani alikuwa anasema anachukia wazee wanajifanya watoto? Si any of us kwa hii room?
Ilikuwa nani?
Ah, hapa sidhani.
I think nilisikia elsewhere.
Alikuwa nani? Hata mimi nilisikia hiyo shit.
But ni stage tu in life bana. I feel like ni stage.
By the way, it's
Ka uli skip lazima ita catch up na wewe mahali.
Na niliona clip ya mzee bana yuko kwa hall ya nini, EDM music majuu.
Anajibamba mbaya vile inafaa, man.
Mbaya.
Ina nice vile inafaa.
Akufai kuwa na restrictions ama kitu kaa hiyo, man.
Sikuwe limited na watu kaa kina Oscar. Do not be limited, please.
Mi nimelimit nani?
Do not be limited, please.
Kwani we ni Atomi Sif? Kikulimit.
Kikulimita.
Ah, man, imekuwa crazy.
Yeah.
We, weekend yako imekuwaje?
Ah, my weekend imekuwa, oh, unaifeel?
Wacha kutaptap mic na hiyo kitu.
Weekend yangu imekuwa, no, siwezi sema imekuwa busy as such.
We kwanza sasa, huyu msee by the way hayuko enthusiastic vile alikuwa. Umenotice hiyo kitu?
Of late by the way,
Bana, unakaa tu yani uko chini ama sijui ni nini. Nini nakukula akili?
Zi, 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 zi. Zi, mi niko sawa. Mashughuli tu za hapa na pale. I think weekend nimekuwa na best yangu fulani anataka kufungua, yeah, anadai kufungua store.
Stu.
Leo sijui nini na happen msee.
Anadai kufungua store hapa nini? Hapa tao. Yeah, so nimekuwa kwa na yeye yake.
Oh, ile project ya ule msee ulikuwa unasema. I think kuna time uliongelea, yeah.
Yeah. Yeah, anafungua store hapo. I think nitakuwa the first studio kuwa na hii setup ya hii, unajua hii place wanatengeneza ni kaa uko kwa ndege and then unaenda unapiga piga mapicha, then it's being edited ni kaa uko kwa actual plane. Ushaonaga hiyo setup kwa studios?
So I feel like hiyo kitu inatakanga tu the green, inaitwa the green what, Shadi?
Ah, unaweza tumia green screen
Green screen.
Green screen, yeah.
ama unaweza tengeneza studio ku reduce the editing work. So one of the backgrounds unatengeneza kitu kama cabin, unaona, na kichair hivi hivi, so ni kaa uko kwa plane, anaona naitengeneza.
Yeah.
The first one Kisumu kuwa na kitu kaa hiyo, nishaona ingine Nairobi.
Yeah.
Yeah, influencers wanataka kusumbua hapo, si watu wanataka kupanda ndege.
Watu wanataka kupanda ndege hakuna, man. Wanataka kupanda ndege za grao.
Wanzeje. So I think hiyo ndio kitu nimefanya ya maana weekend. Yeah. The rest ilikuwa tu kuchill mtaa, kurefresh tu akili, yeah.
Yeah. Yeah, kuchill ni important. Hata mi weekend I think ni kuchill tu. Saturday ndo tulikuwa na hiyo editing crazy, man. And then Sunday jana nilichill tu. Sunday hakukuwa na activities. And then nikarealize kumbe wamefungua gym karibu na mtaa, man. I'm very happy about that
Oh, hadi mi nimeiona
Tunafaa
thing, man.
bana.
tuione bana venye nakaa.
Yeah, I'm very happy. Nilikuwa huko leo asubuhi but equipment wise bado, man.
Ni do nayo watapata.
I don't know watapata.
Ah, yeah, wanaenda kwa hiyo do.
Lakini for that I'd rather structure yako ndo ikuwe ya mabati but ukuwe na equipment ndani.
Fine equipment.
Yeah, than structure, bro, structure ni au fulani wazimu.
Structure ni? Oh.
But saa equipment.
Pricing, packages.
Wata catch up tu.
Packages wana charge like 300 per day. Per month ni 3,999 if I'm not wrong.
So 300 per day, meaning you can go any time of the day and any number of times, ama ni session tu na umemaliza.
But then ni 300 per session. So sijui session wasee unini aje, but me I believe ukilipa hiyo 300 unaweza enda asubuhi, mchana. Yeah. Ni crazy though. Ndai try out, but I feel like hiyo itakuwa tu ile ya kuguzia guzia. Mbona nda stick to ile ingine. Ile ingine I feel like, yeah, huko naweza do vitu mob.
Complete.
Yeah, hiyo ndio imekuwa highlight ya wiki. But vitu mob zimehappen. Sijui hata tuanzie wapi.
Hello.
Kuna hii story ya weka mawe.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Hey bro, wase wamehype ya Majembe na huo Mbavu Destroyer.
Mi napenda venye inaenda.
Azi.
Mi napendaga venye
Z.
Hadi Prezo ameweka mawe mbili.
mi napenda, oh, the reason why hadi Prezo mi, okay, hapa kwa Prezo kuingilia nayo naweza differ, but mi napendaga kitu the way Kenyans wanakuwaga united towards something. Hii kitu all of a sudden people are united towards it vibaya sana.
Si United, si United. Mtu mwenye alipush to hii walk happen ni opportunist. Hiyo ndio kitu naweza sema. And I'm overseeing scandal ingine ikitokea after hii vita.
Walai, scandal nayo inaweza tokea.
Judo yenye huyo msee anaenda kupata ni mob sana. Sikudanganya.
Alafu shida ni hawana management bana.
Hata nimeona vile anatembea tembea aki outsource do hapa na pale, resource mobilization mbaya.
Plus kuna place sikuelewa vizuri.
Unasema nani, the fighter ama
Si the
The mobilizer
msichana?
fighter, the opportunist.
mwenye alianzisha hiyo nini opportunities.
Tunamjua ni yule mmoja ama?
Huyo mmoja.
Si ni huo mmoja tu. Wewe unajua opportunist mgani?
Oh.
Mgani ndio? Si after show, after wase wameenda kwa show yake ndio opportunist akaanza, oh by the way war yako. Hata niko sure nani alikuwa anajua hiyo story.
Nani?
Majembe.
Yeah, by the way.
I think tuliwatch hiyo show na wewe ama ilikuwa one of you guys.
Mimi. And see, you remember I was telling you by the hiyo 1 million ni kidogo. Judo mtu ana manage anaenda kutengeneza.
Hiyo kitu hata, and if those boys Kama ni wajanja, man, wasiallow watumike tu.
Exactly.
Usikuwe tu si ndo nasema
Utapata washa sign vitu. Hiyo ndio ujinga.
Walai.
Washa harakisha.
unakumbuka hadi huo opportunist akiwa show ati after hiyo war tutawapeleka mahali mseme mnajua, si mununue, muende muone nyumba, tuelewane, mtakuwa mnalipa
Ati mununue nyumba. Huh?
Yeah.
rent ngapi na tuandikishane chini.
Bro, I make sense.
Bro, hawezi dictate life ya msee hivyo, man.
Alafu kuna hii Roots alisema after Jalas kumpelekea hiyo nini, hiyo story.
Another, nakwambia mapochi wameshikana tu sasa.
So hii time alisema so huyu Majembe namwekelea milioni 1, alafu
The other guy.
Mbavu.
huyu Mbavu pia namwekelea milioni 1.
Na 1,000 tickets.
Then nikakuja nikaona story ya venye opportunity anaisema ati now because the president ameongeza pesa, so hiyo
Wacha hata hiyo ni do na bado amesema anaenda kulipia 2000 individuals ticket, bro.
2000 people. So this guy was saying okay, nikisikia rais vizuri, ye alisema atapea watu mita mita kila msee.
Yes.
The guy ye anachange ati sasa hii mita mita itakuwa part of the money yenye watakuwa wana like wana si hata kutumia, like wataiweka kwa the winning prize.
Tumia.
And that's very contradicting to kitu nani alikuwa anasema, president alikuwa anasema, mpaka nikajiuliza
Prezo alisema
Sio Reza alisema we mmoja
mita, huu
mita yako, mwingine
mita, we mwingine
mwingine
mita yake.
mita yako,
mita yako. Yeye anasema ati sasa juu rais ameongezea do, sasa tutacheza na hiyo winning prize, haitakuwa mita. So nika bro,
which is okay.
So
Kawa atacheza nayo itakuwa juu saa.
so far nani amejump on the other guy ama ndio nani Jalango?
Amejump on which guy?
The other guy.
Jalas ako na huyo the other guy, Mbavu Destroyer.
Ako na Mbavu?
Sijui nani tena ameenda hiyo side hadi ashawekelea do kwa Mbavu.
Yes. Mimi Kisumu to the world.
Bana, Majembe lazima alime mtu.
Majembe. Lazima tulime bana. Wajue Kisumu si ushago, man.
Manzeje.
But ni crazy, man. Me I feel like hii kitu inaenda kwa scandal ingine tena.
Inaenda kuwa scandal. Hivi ndio uanza.
Yeah, after hiyo war hata nani bana, kama if you are a serious boxer, fuatilia tu maboxer yenye amekuwa majuu, angalia Mayweather, angalia Tyson.
Tyson.
Kwanza Tyson alisema, by the way, if you are fighting, make sure usitumike na mapromota ama management yako. Eri ukuwe we ndo boxer, we ndo management na bado unajipromote. Juu most of the time unapata sana kula domob, they are signing deals zenye hata we ujui, and then unapata peanuts.
Wow, hujui. A very good example ni huyu demu wetu huyu Conjestina.
Wacha hata Conjestina huko na management. Mi for bro, mi acha nikwambie, sports Kenya iko work.
Oh yeah, kuwa na management.
Sports Kenya iko chini. Sidhani kaa hata walikuwa wanalipwa fiti.
Walai.
But ikiwa hivi sasa inaweza kuwa better even though ndio imeanza.
Haita work. Haita work for us.
I think tuko kwa hiyo trajectory ya kuwa hiyo nini kuwa fit.
For us. Aya bro, z Ministry of Sports inadu.
Sasa hii ministry haijaingililia.
Si ndo nasema wanaduni hata wakiingililia
Wachana na ministry. But ona this one. This one hakuna gava haijakuwa involved.
gava imekuwa involved. Si Roots ndo hiyo anatoa milioni mita 2.
Sa si ndio imeingililia, but ilikama hapo aje from the ground tu unaona, watu tu kuihype, watu
Ndiye ameingilia sahi, but from the ground mwanzo mwanzo.
Bro, acha nikwambie hii kitu, this guy is already doing this thing.
kuanticipate, unacheki.
So opportunist ameona tu bana, acha ni dani ni raidie UF. Unacheki? Simbavu alipigana na Simbavu, Majembe alipigana na Alfayo kwanza.
But do you know how much he was paid?
Wakalipwa, yeah, walilipwa 1600.
Yeah.
But si lazima you must appreciate the process, bro.
Hey, ina 1600.
Juu niko sure even after hii bado hiyo bro, we ngoja scandal.
Hey.
Mi sikudanganyi. Mi sikudanganyi.
Mi bora hao vijana wametoka block. Hata kama wamepewa mita na
Bana ni fiti kutoka block, unatoka na all things that una deserve, bro.
Hawatatoka block. Mi nakwambia honestly, hawatatoka block.
eh.
Juu sisi kama Kenyans tunapenda kuride na wave. Hii ni tu wave. Niko sure after hii war iishe ya gani tena mtu watali
Aya,
Mi sidhani itakufa.
hakuna. Ni wave.
hadi mi sidhani.
Unless hiyo scandal itokee.
Ati hii
After hii kuna mtu amejitokeza, unless scandal itokee itaua hii kitu.
Unless hiyo scandal itokee.
definitely scandal itatokea.
Kama scandal haijatokea,
But nikuulize, hii ni wave ya TikTok tu. Hiyo ndio kitu unafaa ku appreciate. Ase wali grow through TikTok.
Eh, hiyo ni ukweli.
Bila TikTok hatungewajua, si ndio? Majembe at least yeye anaona ako na skills, ni boxer, yes. Mbavu ule msee, uliona mangumi anarusha.
Anapiga punch mpaka
Punching, uliona mangumi huyu msee anarusha. Huyu msee atakuwa destroyed, buda.
haujaona hiyo clip? Azi si, but amepewa coach.
Hata kama one month you can't learn all skills of boxing, bro.
Yeah, no, that's the thing.
But a match is a match.
A match
Sisi
A match is
is a match.
tunaingoja.
it's not a fair match.
Bora amejua rules.
Then you are not a sportsman, bana. Ma sportsman si una appreciate mtu mwenye ametrain ana bana.
The process.
Mi na appreciate results, I guess ndo reason mi si active fan wa futa pia.
Kama ni results, Majembe atapiga Mbavu clean.
Ndio hiyo.
Unless Mbavu aingie tu hizo na ngumi zake jokes, apige Majembe
Itokee hivyo.
Zi, anaenda kupewa rules.
knockout moja.
So kuna by the way akimpiga knockout, that's it.
Hata ukipatiwa rules, skills ziko ingrained kwa akili.
Yeah. Walai.
Nani, cheki vita ya Mayweather, sijui hata kama mliwatch. Mayweather na nani? Msa alikuwa anaitwaje? McGregor. McGregor alikuwa mtu wa UFC. Mayweather alikuwa boxer. So ikabidi McGregor alearn hizo nini za boxing. Na kuna matime points zilikuwa inafika hadi anasahau anarusharusha mguu juu kwa akili yake.
Nini
Bro, ngoja uingie.
Anadhani ako UFC.
Mi kitu mimi sema ngoja uingie hiyo ring bana. Mi time nilikuwa napiga boxing ndo nilijua. Ngoja 3 minutes is not a joke.
Walai.
Yenye unarusha tu mguu, unarusha ngumi, unajiprotect na una receive mangumi.
Kama hiyo ni boxing ndio 3 minutes is not enough.
It's not easy.
Na boxing at least kuna rules. So huku nje kwa street fights tu.
Street fights unakanyagwa tu na story inaishia.
Hata a minute inakuanga very long, very very long.
Ile ni unatafuta tu weak point. Hapo
Yeah.
War za streets by the way huishia knockout ingine tu
usiache iende refu.
Knockout wazimu ndio umaliza hiyo war.
within dakika ingine tu kidogo tu mtu yuko chini.
Msee unashindwa roho mtu ako chini like, mtu anafikaje down?
That's why me I don't believe kwa street fights. Huwa si believe kwa hiyo kusimama kurushiana mangumi kuzi. Mi huwa amini si unataka kuprove a point. Kama mseme amekukosea.
Huwa msee atasema zile zake sijui okota
Mawe.
Mawe ama chukua chuma.
mawe nini mchape.
Just we mchape, prove that point, go your ways manze jo.
Enda kwenye unaenda.
I think kuna street fights zingine pia zikuwa na rules. Haufai kutumia nini?
Oh. Oh, anything like
Tumia tu mkono, magoti nini, but usiokote any instrument ya kupiga mse.
anything.
Hiyo utakuwa sawa ni jambazi.
Niliona video ya nini gang fight Nigeria. Na wale watu ni savage.
Zapanga.
Wale watu ni savages.
Wanapigana na panga.
Zapanga.
Hadi wanakata msee.
Bro.
Bro, live live kwa street.
Wewe unasema kukata msee. Acha hata nini hiyo story ya fight. By the way, Majembe, Mbavu, we wish you guys all the best. Mwenye atawin, man. Hiyo pesa fine utaiwin, but usipoipanga vizuri inamaanisha bado utarudi to place, utarudi nini, ground zero ama
Utarudi tu huko nini.
Hii inaweza fika betting sites.
level zero.
Zi. The
Unless akina nani wa come in. SportPesa, say hizo ma.
SportPesa ama lazima hii inaitwa Boxing Federation, hii ya Kenya inaitwa aje? Boxing Federation ama sijui nini. Lazima icertify hiyo match, ikicertify nini inaweza make it to the
Yes, kuna pia. But ile kitu haiwezi kuwa certified. To me, I feel like that thing is more of a street fight that juu nani ana skills, Majembe ako na skills.
Hiyo ni ka street fight.
Bana, hii haimata ba.
It's more of a street fight.
Bora sisi tumeona watu wamepigana.
Oh, masema bora uone war.
It is a match.
Bora kuna war.
The date is set.
Bora kuna war count you in.
Hizo vitu by the way, mnaweza kuwa surprised ikienda the other way.
Yeah.
Mbavu hawezi. Mbavu hawezi.
Wala unaweza kuwa surprised manze.
Mbavu hawezi.
Unaona hiyo knockout ulikuwa unasema.
Mbavu hawezi. Hiyo nimesema.
Okay.
Hata Mbavu after Majembe Mbavu kuja.
Ni sawa. Oh, ni sawa.
Mbavu unajua bana, unajua alitutishia tishia bana. Hizo mavita za vida za kwanza. Weka mawe.
Weka mawe.
Alafu I think kuna effects fulani ama filters zenye alitumia kuonyesha ako na rough face.
Ni mbaya.
Sasa hivi vile nimemwona ana hiyo rough face.
Bana jo, mpaka nikashindwa ama ni cameras ndio zinamtoa.
Ni hiyo nini tu.
Mpaka nikashindwa huyu ni msee alikuwa anawekwa mawe ule mwenye tulikuwa tunaona.
Hadi nikasema bana boss amekutana na boss. Sasa maboss wamepatana. Ulikuwa unadhania kuna boss. Bana kuna boss juu ya boss, but vile nimemwona ona, all the best to him, man. Lakini achunga sichimbwe.
We jamaa by the way anafanya nini?
Huo Mbavu Destroyer. Zi akana shita na duni kama Majembe tu.
Like mjengo ama nini ndio imemtrain in?
I guess ni mjengo, hizo kazi tu za mtaa na nini ndimemweka hiyo akue hiyo nini.
Tagruok. Tagruok inaweza kuwekanga ukuwe fit vibaya.
Bana,
Yeah.
Mpaka six pack inajichora tu.
usimuone hivyo. Usimuone tu hivyo.
Si ni sawa. Labda hata mi nimesema mwenye atawin all the best, but mi na vouch for Majembe honestly. Kisumu to the world. Usione Kisumu ni ushago.
Manze jo.
Yeah. So kulikuwa na hiyo, and then man, umeona hii video ya huu jambazi anaibia ibia wase man na AK47.
Oh, walai niliona stuff.
Ujione hizo maclip za bro, mi nimekwambia huo msee ni kama alikuwa na rampage.
Niliona nikafikiria tu movie scene.
Nimeona bro, nimeona clip za huo msee sahi kaa 5 different sites.
See, are you talking about this officer person? Ama we are talking about different
Mzee.
Allegedly
person?
Oh.
ni karao.
He's been arrested.
Ni ameshikwa kuna allegedly, mi sijui, mi siwezi verify information.
Hata si alleged, ashashikwa. Okay, but
Sahi information naona social media siwezi verify. Though nimeiona kwa different pages, nimeona huyo msee ameshikwa.
the guy It's alleged he's a cop, bana.
Are you guys aware by the governments wana creatingi pia stories zingine tu kunini the masses?
Kudivert attention ya wasee, si ndio?
Yeah.
Bana, juu wenyewe clips za huyu msee zime, hey,
It's
But that guy
nimeona ka tano different places bana.
Mtu akuwe tu reckless hivyo na ma CCTV.
bana jo mpaka anaangalia, wait, but ile
Unakumbuka alikuwa nakuuliza who is recording that thing?
Silikuwa CCTV.
CCTV. But ile that was serious. Kuna shop fulani waliingia, mtu alipigwa panga ya uso.
Bana, slap ya panga
Oh.
Ya panga ile ataka ii
hadi akaenda chini. Bro, mi hadi nikaona akibleed nikasema, so later on ndo nikaona akibleed.
Oh.
Alafu hiyo nini yake? Ndakuua, ndakuua.
nitakuua. Yani inakupeana tu
Like, as in hiyo ndakuua tu ndio imemsell out kwa vida ka zote.
anatoka. I think mtu anamwambia zi, huyu mtu ameficha pesa, anarudi.
Kuna msee wa bike pia alikuwa na yeye.
Walikuwa naye, anarudi. Ati pesa iko wapi? Nipe hizo pesa, sijui nitakuua. Bro. Me I'm saying, okay, I'm not advocating for crime, but kama we ni afisa na uko na, if it's true it's a police officer, kama we ni afisa na uko na uniform, si utembee huku watu wako na makosa, wale watu wa pikipiki, wa magari, people have mistakes huku nje, si utembee huku uchukue hongo.
Hiyo ni pesa kidogo chuani.
Achukue tu ongo man.
Zi, kuna makosa zingine by the way very serious.
Chuani 3K at most ama 5K, 6 ikienda sana.
Kuna unaona hizo makosa ndogo ndogo, hizo makosa ndogo ndogo, ukitembea tu hii nini ushike watu shadika 100, uko na pesa ngapi?
Ushike mashadi shadika 100. Huwezi kosa kushika mashadika 100. Na ukuwe tu kuchukua tu so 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 so.
Usiku mi so hizo ni pesa ngapi?
In a day hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo ni pesa ngapi?
Like 10K.
Hiyo ni mbaya ba.
Aya, shika msee, do you know hao watu wakishikaga pikipiki waingize station, unatoka na 5K, not less than 5K. So unajua hiyo story.
Yeah.
Ushike wasi wa bike, wa bike, wa bike.
Bana, I hope tuwapatie ideas.
Oh, hiyo ni hizo ni idea si wao do. Wao do, sisi ni vitu tumeona wakifanya.
True.
So eri ufanye hiyo.
Na wanakulia hadi vitu haziko kwa constitution juu mtu tu ajui.
Exactly.
But for me ilikuwa inauma man.
Mtu ajui. So Ilikuwa inauma msee akiingia hivyo.
Kuchapa tu mtu na panga bana. Hey, buda.
Bana.
Hiyo ndio inaitwa lero kwa Kijaluo.
Alafu ndo ujue msee ako na madharau bana. Kuna boy fulani alimpatia simu alafu anamrudishia na ununue simu mzuri, anamtupia hapo akienda.
Oh, akitoka.
Tuwe kijana na ununue simu mzuri.
But kuna msee alisema hapo kwa comment section, one of those people wenye walikuwa hapo nje au anaweza kuwa ni accomplice, ndiye alikuwa anawapea info.
Ingieni kujeni.
Kujeni sasa, kujeni wao, nini imeclear.
Juu by the instances zote wamekuwa wase more than 3.
So one of the customers hapo ni na mimi nashuku huyo mwenye alirudishiwa simu. Juu hata yeye hakuguzwa sana.
Azizi, wo boy
But
Aliguzwa?
hakuguzwa, yes, juu alikuwa kwa kona, but niliona hata reaction yake. Unajua ilifika point after amenyang'anywa simu alitoa, sijui alikuwa na do, akaificha na mahali hapo, yes.
Wakaficha mahali, niliona. But one of those people, it's alleged, hatuwezi jua, hata polisi watafanya uchunguzi wao.
Mi nimeona bana.
hii ina confirm theory ingine hapo. Inasemekana most robbers wanakuwa police officers ama wako affiliated.
Ama yes.
So ndio hiyo. So how many go unnoticed? Maybe wale smart.
A lot, a lot.
Wale smart tu wenye.
Juu most of the time unapata pia ase huhire out guns zao kwenda kufanya hizi crimes. Sasa nakwambia bana.
Ule usi takes us back to ule boys alipatikana gun akaanza kupigana na makarao hapa risasi. Hii Nyamlori. Unakumbuka the guy? That gun, it's alleged ilikuwa ya karao. That's why aliuliwa kwa cell. Okay, walisema alidedi, but it's alleged aliuliwa hapa Central.
Yeah.
Unaona? So hizo guns au haya hizo guns out ama hao ndio wanaenda kunini hiyo stuff. But it's very bad bana. Kama sasa nikiibiwa ni wewe ndio nafaa kukupigia simu kam, but ni wewe uko hapo unaniibia.
Lakini kama msee bana, hii dunia uko peke yako man. Ni wewe na ni wewe peke yako.
That's why it's very good to buy a gun. That's why mi na advocate hiyo story ya gun. Kama uko na hiyo ability, buy a gun.
Kuwa nayo ndio, but ukikuwa nayo pia think twice. You know, you not having it is safer than you having it in a country like Kenya. Juu makarao wakikukujia watakuja wakisema ule msee ako armed and dangerous. So already unajua uko na ndenga.
Uko na ndenge.
Yeah, some retired chief aliwahi niambia it's better not to have a gun.
True man.
Walai.
Yeah. Juu so wakikukujia wanakuja na full force wakijua msee ako armed.
Huyu msee ako na gun. See, I just surrender. If it's up to me.
Ukiwa nayo you are a target.
Yeah.
And then by the way ukiwa nayo you're a target to both the police and the
And watu wanataka hiyo gun.
And the thieves. But unajua in this situation huyo jamaa angekuwa na gun, hii place mtu alipigwa panga kwa uso sijui nini nini. Because yeye alikuwa ndani ya duka aliona hizi vitu zote zikihappen.
But ule msee naye alikuwa tu anataka kuwa wasee. Huyu msee alikuwa anapanga. Juu nakumbuka point fulani ilifika huyu msee wa mwenye ako na gun akitoka kishaunta akimwambia oya tuishie bana, tuishie, na yeye ameinsist huko ndani ana chapa chapa tu huo msee mwenye shop ba.
Bana jo. But kuna no, so kama huyo jamaa ni karao nimemcost job.
Na ni pesa ngapi walipata kwa hiyo duka? Maybe hata jamaa alishachukua pesa, ameenda ka deposit huko ni whatever. Juu sidhani kama walipata do walikuwa nadai. Juu nakumbuka akiuliza, "Iko wapi pesa bana, iko wapi pesa?" Wakiuliza uliza kitu kaa hiyo.
Lakini si pia si ni hypocrites, man. Politicians wetu tuna lose like 3 billion a day, hakuna hata msee ana nini.
Anajali.
Yeah. Lakini huyu msee mwenye ana rob tu, hata huyu msee sidhani kaa anatoka hapo na 20K.
Ah, hata ifiki. Asha lose job already, ako kwa cell, sijui nini.
Atashikwa na
Na anachajiwa na robbery with violence. Robbery with violence ngori.
wizi wa mabavu.
Ngori, robbery with violence ni noma. Unaona?
Yeah, man. But
I guess if you know people na unajua kucover your tracks, safe.
No, in Kenya, if you want to steal, just become a politician. You'll be a legal thief. Hakuna msee atakusumbua.
Plus ule msee alikuwa na confidence gani? Ule msee alikuwa anavaa mask, si ndo?
I guess kuna hii nini fulani yenye watu bado wana downplay hii mambo na CCTV.
CCTV, yeah, man.
So but sahi kila msee ako na CCTV.
Hey.
So ukiingia place,
Man, in this world of today, man, hufai tu ku nini hivyo.
unaweza ingia kwa hiyo shop haina CCTV, but utoke, the neighbor hapo ako na CCTV. Wewe ukitoka hivi itakukapture. Anyway, it's a good thing watu waweke CCTV, by the way.
Eh, man, hata mi na advocate for hiyo bana.
Watu waweke CCTV.
CCTV ziko tu kila mahali.
Inasaidia, seriously, inasaidia.
Ni ibakie huko nje. Ibakie nje ya nyumba.
As kuna ingine pia watu wako weird.
By the way, hadi mi hiyo kuweka CCTV ndani ya nyumba, mi nasemaga zi.
Hiyo ni wasee wako weird. Kwanza unapatanga hotel rooms zingine ama Airbnb
Ya bana, ati wameweka nini?
Hidden.
ndani ya room, man, iko hidden, man.
Ah, whatever manze.
Yeah, wasee wengine pia ni weird tu. Oh, siku moja unashtukia tu unajipata bana clip yako
Uko Telegram.
Telegram, bro, unashindwa hii clip ilitokea aje.
Ilifika wapi?
Ni crazy, but anyway, kama msee ni karau achukuliwe hatia bana.
Hatua.
Ni hatia ama hatua, whichever yenye atachukuliwa, bora amechukuliwa.
Hatua. Bora amechukuliwa kitu.
Yeah, amechukuliwa kitu juu huyo msee bana ameterrorize wasee bana.
Hey bana.
Alafu hiyo ndakuua, ndakuua.
Iko mingi kwake.
Hey,
Signature.
Those are the cops, kama yeye ni cop. Hao ndio wenye tukio maandamano. Yeye akiona tu msee risasi. Juu hizo ndio vitu anafanya huko usiku. Unaona vitu kaa hizo. It's very bad manze.
it's crazy, it's sick, it's man, but wa tuachane tu na story huyo msee bana. And then kuna huu nani, huu dem anaitwa Marion Naipei. Mwenye ni Naipei ama?
Yeah.
Alichukuliwa na, unakumbuka hiyo clip ya huyo dem alikuwa ananiniwa kwa baa, kuna jamaa fulani alikuwa anatoa manguo. So kuna Pastor Kanyari alimchukua. And then Pastor Kanyari day fulani akatweet ati paka ya msitu tu ni ya msitu. So nikaona Mosiria pia alicomment sijui arudi kwa msitu ama afanye nini. So, ilikuwa crazy. So huyu msee pia ametry bana. Mi kuchukua mtu kaa huyo na ndio maana nakwambia dunia sahii huwezi elewa.
Ule alimchukua ndio.
Si sasa ati huyo dem ndo humsaidia kwa church, enda kwa altar. Sijui anamsaidia kugawa do.
Hiyo ni stick.
Huyo anaita huyo dem sana, anaita huyo pastor ati daddy.
Siku hizi. Oh no.
Kuna clip fulani niliona jana tu msee anampatia like 6K. Ati enda ununue manguo mzuri za kukaa mbele ya madhabahu, ni madhabahu.
Na yaani hiyo church naweza hata acha kuenda.
But ni crazy, man.
But mi nilipenda,
Ni crazy. It's not like we are judging anyone, but
me I'm judging bana. You can't do that and then enda kwa kanisa ati sijui whatever.
si kanisa is meant for wenye walipotea. So wako in the right place.
Yesu is meant for wenye walipotea.
Kanisa ni biashara, hakuna kupoteana, kupatikana.
Yes, okay, kanisa is meant for watu walipotea, but we Kenya unaonanga kanisa?
Bana,
Kuna churches.
Wewe unaonanga churches?
mimi totally, mi hakuna kanisa naona ya watu walipotea ama yenye na.
Exactly.
Kanisa tu zote ni same.
Exactly. That's why they are made of mabatis. Yani wewe unachukua nyumba yako unatengeneza sijui aje, and then church mnapea structure ingine ya ujinga seriously.
Hata ikae castle, goal ni moja.
Exactly. Na nakumbuka nani, this king, was it Solomon mwenye alikuwa faulted for kuchukua 14 years kutengeneza nyumba yake, and then church akatengeneza na sijui 7 years. Hata Mungu alimwambia zi, hii haiwezi make sense. So these people of ours, unakumbuka Pastor Ng'ang'a akisema hizo ni mavibanda. Vibanda nini happen kwa vibanda? Si ni do kuwa collected. Na hiyo ndio kitu watu wanadu. So mtu kuja kutuambia ati sijui oh church imekuwa meant for hii Kenya, mi sioni kanisa hii. Mi sioni. Tumepotea kwa hii religion design nyingine. If
Religion.
Jesus was to come back today, if it's true he will come back, I don't think kuna single Kenyan atamake kwa hiyo list ya kurudi juu.
Kuna some quote nilipick from a movie inaitwaje, The Dunes. I think ni Dune 2 or 1.
Sema if you want to control people, give them the promise of a messiah, they will wait for centuries wakiwa very humble.
Exactly. Our great grandfathers waited. Our grandfathers waited. Our fathers waited.
You are still waiting.
I'm still waiting. Me, I ain't waiting. At least when you are immortal, whatever. You will tell us.
Mi niko immortal. Me, I'll tell you the
You will tell us kali why rudi. Yeah.
but sidhani hiyo kitu ni tu akili. Dunia hata itaisha, you'll be dead by then. Hata utakuwa unajua nini ile happen.
What happened? I don't know what. You imagine of 100 years ago, not even 100, let's say 200 years ago. Hawa watu walikuwa na believe kwa hiyo mambo ya religion. To date, they died, they were buried, they are forgotten. Bro, sasa tusiingilie religion. Kama unaomba omba, but hii story ya kuanza kuingiza mambo na trends kwa kanisa, ati sijui huyu ametrend unamchukua
Si labda anafikiria ndo atapata followers.
mi ushindwa. Mi hata watu enda kwa church ya nani hunishangaza sana. This Ng'ang'a guy. Hawa watu hunishangaza serious.
Ko ni biashara tu na networking.
Si ndio? Ndio kitu na happen huko.
Kuna history ya Atlas sijaifuatilia of late. Imekuwaje hii object yenye ilikuwa inakaa yenye walidhani ni asteroid, and then nasa ikaanza kusema tena si asteroid, ilikuwa ina approach the sun.
Oh.
I guess some years back ilikuwa inaona ka threat ati inaweza collide na
Lini?
Inaweza gonga sana.
Earth, but ilikuwa headed for the sun. And then
Impact haijai kuwa.
sijui imefika wapi, sijakuwa nikifollow. Nimeacha kuifollow for some days.
Speaking of,
Ulianza kuisikia when hiyo nini?
Imekuwa for so long. Au, see, it's been years ama I think some years
hadi mimi nimewahi sikia kitu
Maybe
back ilikuwa
kaa hiyo.
labda sahi labda kungekuwa na impact.
inakam.
Kama kuna impact, we are safe.
Ati hiyo kitu it's headed to the sun.
We are safe, guys.
Ilikuwa headed for watu kulikuwa na concerns ati inaweza collide na Earth, but venye imekaa imekuwa monitored.
Me I feel like hata meteors ama nini, sidhani ka ni rocks zenye huwa zinafall kwa sky.
What are they?
Cheki huyu mtu ashaanza vitu zake. Mi believe ni hizo ma satellites tumetupa huko juu ndio zinarudi zinafall, but hakuna mse, na most of them maybe ni za wase walikuwa na spy on us ama kitu kwa hiyo.
Yeah, ndio zinarudi, si ndio?
So hakuna mse anataka kusema ati, "Oh, hii kitu ilikuwa yetu."
But mi stuff inanibamba ni
There's no one want to be held liable.
So according to you, it is impossible to leave Earth,
To live.
to go past the firmament.
Me I feel like hizo ni problem za wase wako na do. Yeah.
They want to live, sijui wanataka kuenda wapi.
Yeah, because si ati wanataka kwenda wapi. And which brings me back to statement yenye Elon Musk alimake. Sijui kama mna believe ati money does not bring happiness. Mliona hiyo statement yake?
Yeah. That whoever said mine does not bring happiness knew what.
Knew what he was saying or knew was on to something or something like that.
Yeah.
What do you think of that statement, Shadi?
It's true. Money is just money is matter.
First of all, opinion yetu kwa historia imatter. Juu we have not even touched money hiyo level ya Elon Musk yet.
Hiyo level yenye sasa naongelea.
Hatujafika huko. Tutafika, lakini bado sahii hatujafika. So opinion zetu ni tu according to pesa yetu tu yenye tunapata pata.
Kiki zetu.
Do you think money ina bring happiness?
Z. Na kama ina bring happiness, ni happiness superficial tu.
Ni for me inakaa ile hata kaa ina bring happiness ni ile, excuse, ni ile happiness yenye haita last.
Yo.
It's not like money pia yuka. That's why mtu mwenye ako na do bado ata keep on investing.
Mi huiona ka drug. Unaona venye ukitumia drug unakuwa high, then after the highness inadie. Mi huona pesa hivyo. There's no single day utakuwa high forever. There's no single day utakuwa na do mpaka sasa useme kama limefika sasa ni kuishi tu, sherehe sherehe sherehe. No, haitawahi fika hiyo point.
Yeah, man.
Na kama Elon Musk ndiye anaweza sema kitu kaa hiyo, bana, that guy has money. Ule msee ni nini anaweza taka na akose?
Ndo maana sasa wanataka kutuweka na kuexplore space sijui nini. Hao ndo watatuingiza kwa hizi mashit zenye hata
Exactly.
Mi kitu
hatutaki kuwa
Na do
bado nashangaa
ndani.
you know,
ni na hizo exploration yote, there is nothing they ever tell us.
actually I was coming there.
But then why do they usually hide information wanapata?
Trump recently, sijui ni juzi, ametoa an executive order tuambiwe hiyo information imekuwa imefichwa about aliens and UFOs, sijui whatever.
Ikuwe released.
Inaenda kuwa release. Tunaenda kujua kama tunakuwaga na hizo aliens ukweli Ama inakuwaga tu story ya nini. Na nashuku anatoa hii story kudivert watu from the Epstein files and whatever. So anatumia hii story kama nini. Mjua wakitoa another information, watu wataanza kufocus kwa ile, wachane na history ya Epstein and everything. But it's good. Acha tujue ka hizo hao aliens wanakuaga ukweli.
Hiyo watadokta hiyo information.
But hiyo information itatusaidia aje?
So we know if there are things
Us kwanza, see, us Africans, we cannot even protect ourselves from
I'm sure
bana.
shit.
if you are on Elon Musk's level in terms of money, ungejaribu space exploration to know for yourself.
Yeah, see, because
We just know.
So
say man, usha achieve like almost everything on this earth.
Oh, so you wanna try.
So unashindwa tu constantly. What's out there, man? Apart from juu kama ni kutravel the world, umetravel the world. Kama ni kupurchase anything that money can purchase, bro, you can easily afford it.
And there's no door you can't walk behind. There's no door Elon Musk anaweza simama hivi naambiwa usiingie hapa.
It is possible that it's impossible to leave Earth.
Yeah, that one can be true. What if the only way to leave Earth ni kupitia kwa maji? Unajua by then mimi nakuwa fascinated sana na maji hata kushinda space.
Mi naogopa maji, bro.
Mi hiyo kitu, okay, unaona hiyo uoga.
Mi I fear water.
You see that kauoga ndio mi hufanya mi nikiwa na do vizuri naweza tamani sana kuexplore maji. Because what goes on?
Bro, you can't. Hata ukiwa na do vizuri aje. Kama NASA ndo alitoroka, who are you?
But China is doing it.
By the China ili pick up from
They're not, man.
They are, unless
mali NASA.
I doubt.
nimewatch documentary, I guess.
I doubt, man. Hata kama wanaifanya, you imagine.
And unless ni propaganda.
I think the last time nilipata information, walikuwa nasema we've only explored like 5% of the water bodies.
Hey.
5%, unajua ni nini?
Okay, wana exploit, oh,
If the world, wanasema the world is how many percent water?
75.
Na tumeexplore to 5.
Okay, not kuexplore like kujua every corner of it. But the documentary ilikuwa about China exploring the deepest point on Earth, ni the Mariana Trench. Na according to the documentary, walikuwa wameanza kuset up bases.
Oh, ndani ya maji.
Na ku mine, there's some substance inatokea huko ya black, sijui ni black, waliita black oxygen ama ilikuwa ni, I can't remember.
But then what if we were meant to live in water?
That's why I'm saying, what if the only way to live
What if juu hakuna venye water inaweza kuwa 75% na tuko tu kwa 25%.
then land meaning hiyo kwani earth ilitengenezewa tu water, like the sea creatures and whatever.
Well, kunakuwa na conspiracy ingine pia ama theory ya the hollow earth. Umesikia hiyo pia? There's hollow earth and supposedly watu wanaishi huko. Hiyo ndio vitu kama King Kong imetokea na hizo ma Godzilla.
So ziko the other side of nini?
Ziko deep in earth, there's some ecosystem huko chini yenye iko na animals.
Yeah, can be true because hata ka una chimba, kitu yenye mse hukutana nayo kwanza ni maji, and you don't go past that water.
Imagine.
So I check.
Yeah, you can't go past the water.
It's water, then heat.
Yeah, I think the Russians, wakiwa the Soviet Union, walijaribu kuchimba like the deepest hole on earth actually iko huko.
Magma.
Walijaribu kuchimba hii earth. Kuna point walifika mpaka ukijaribu kuingiza tu equipment ina melt. You can't go past there. But me, the water, mi hapa kwa maji, what if the only way kutoka kwa hii dunia ni through the water?
Kutoka ukienda wapi? Huo unataka kuenda wapi?
Maybe there's a parallel universe, maybe whatever. So the same energy tunatumia kuexplore space, it should be directed kuexplore maji pia, tujue.
Come to think of it, kuna realization imenikuja. I think kitu inaweza solve all of the world's problem na humanity's problem na hizi system zote zenye zimefail ni kama all information iko available to everyone at once.
I feel like we are not ready to have hiyo information yote.
Why?
We are not, man.
Why?
Tutapotea akili.
Tunaweza chizi kama dunia
We can't,
Tunaweza
mzima.
tutapotea wapi?
chizi, bro. Tunaweza chizi.
The whole world imeenda insane.
Bro, unaweza pata hata information yenye tuko nayo sahii, it's not even quarter.
It's not even a quarter of quarter, I'm sure. Not even a quarter of quarter of the
Na ndo
Okay, no,
knowledge.
watu msahii mshaanza kubehave kama sijui nini.
si kujua everything as such. Hii tu database yenye tusha collect as humans zenye ziko, zenye zinajulikana as facts about the earth,
Wape kila msee.
about whatever is going on, where and at whatever time. Tunaijua na tunaijua for what it is, si ati iko doctored ama nini. The Bible, hata hizi theory za old maps zenye nasema there's a, sijui the first heaven, second heaven, hivyo hivyo. We just know it for what it is, kama it's ni uongo ama ni ukweli, unaona?
Mi kitu mi hujiuliza, si before earth imekuwa ikienda extinct, kama kulikuwa na dinosaurs ikaenda, kukakuwa na sasa wakasema ati tuli evolve into Homo sapiens sapien yenye tuko sahii. Do you think kuna scientists wenye wamecalculate wakajua the next extinction ita happen when?
Yeah, I think wanapora they must have, they have to.
Ama do they even have an estimate? I'm sure they have a projection. So imagine ukiwa na projection kaa hiyo kwa akili,
Yeah.
But you know the good thing ni
you live knowing bana by this period will be extinct.
will be extinct.
And the top 1% have the information.
Definitely they know, man.
But do you think bana human beings are clever? Si tunaweza enda extinct kweli?
Mi niko sure, bro,
We can.
Me, I don't believe in that.
kama dinosaurs zilienda,
Dinosaurs hawakuwa na mabrains.
and then I feel like yetu huu msee anasema ni huu unasema Timo.
They had brains, ban. What animal does not have a brain?
Okay, they have brains, but can you compare an animal brain to a human?
Yes, but the animals that are even smarter than us, ka ujui.
Bana, we have evolved. I don't believe in that. Me, I believe the human beings on earth are the niseme aje, they have the high intelligence humans sisi on earth than anything else. Because tell me why sisi already tuko na hadi bunkers. Unaona, in case kuna maji, in case kuna
Hiyo bunkers ni stupid. Oh, bunker ya huko chini kuweka.
in case kuna hiyo mafire, lazima kuna watu watasurvive. Aya, hizi makampuni hizi, one of them being Oreo and ingine sijui nini, wameweka hizo ma ingredients zao place na wakaweka kwa bunkers zingine.
Coca-Cola ndo mi ujua.
Coke pia iko na the same stuff in case watu waende haywire, hizo bado zitakuwa. Unaona vitu kaa hizo.
But me, I believe a catastrophic event ikikam, kuna yenye hata bunkers haiwezi survive.
Haiwezi saidia.
Hata ikisurvive, itasurvive, but itakuwa secluded place.
True.
Hata kama mtu alikuwa ndani atakufa with time tu. You imagine event kama, okay, kuna hii theory ya, unajua the earth iko na poles, north na south, na magnets zi shift.
Yeah.
Yeah, so kuna hii theory, according to the videos I was watching, inasemekana the CIA also know about this, yeah, that from time to time the earth huwa ina switch poles.
Walai.
Yeah, na every time it does, kuna hiyo world catastrophe yenye ina threaten life on earth.
But then niliaisikia kitu kaa hiyo.
Yeah.
Yeah, so
So imagine such a thing, hiyo bunker itakusaidia na nini?
Ah, hapana, bunker itusaidii.
hakuna we. Hakuna.
Hii.
Plus I feel like zingine itakuwa tu mara once. Wow.
What of the people in space?
Yeah.
Kuna huu umeona nani space?
Yo, it's alleged people are in space.
There's no one in space, man.
Na hii ni kitu itainterfere hadi na itainterfere na kila kitu.
Yeah.
No, hadi gravity, hadi everything.
Flow ya We imagine, unaona venye inertia work.
Yeah. Ile gari ikisimama.
Hebu imagine umetoka hapa umeenda the opposite earth, the other side of the globe, in a split second.
Yeah. Ay, gone.
Chwa.
Bro, vitu mob within your period vitu mob zime happen ba.
Gone. That's why wanasemaga hata earth ikisimama, if it's spinning the way scientists say, ikiamua tu isimame for a split hey, what's happening?
A split second.
A split second, bro, a lot can happen. Juu speed zenye nasikia earth ina rotate, what is the speed actually?
Iko fast but hatuwezi feel.
It's so fast, design ikisimama, inertia tu inaweza fanya mambo yake.
Relativity.
That's enough kutumaliza sisi wote. It's so sad, manze. We are very vulnerable. Ni venye hatuonagi.
See, me I feel like hawa wase wanajua but hawataki kutuambia so that tuendelee kuwa slaves, tuwafanyie vile wanataka.
Hatuonagi.
We work for their benefit.
Yeah, very true.
Juu kuna projection, hawezi tuambia. For me, watu kusema ati oh, Mungu atarudi, mi sidhani Mungu atarudi.
Hadi mi sidhani.
I feel kutakuwa tu na hiyo catastrophic event tu sasa. Na hivyo ndo vile tuta
Actually, it goes 16 kilometers per hour. 16 kilometers. Ushaona speed ya ndege? Na hiyo hukuwa sijui 800 maybe inafika 1000. So imagine that speed.
16 kilometers per hour si mingi.
1600.
1600 kilometers.
Yeah. Per hour.
1600 ni crazy.
Ni crazy bana.
1600 ni crazy vibaya sana.
Oh, me, what I always say, hope hiyo time humans will be going extinct. Hiyo time mi nishaenda zangu.
Ah, pengine kutakuwa na new species dominating the earth after humans, venye the other time ilikuwa the dinosaurs.
Yeah, exactly.
Humans wakatokea afterwards.
Feel like evolution tu lazima ikue.
It happens, ndio.
Hatuwezi hapa. Yeah, hatuwezi hapa, man. And
Maybe this is the human era.
But I try to imagine Earth without humans, manze.
Inakaa kuwa poa bana, balanced.
peaceful.
Yeah.
Very peaceful, man. Sisi ndo, by the way, I feel like hii earth, kama earth ingekuwa inaweza communicate, ingesema bana sisi ndo the worst creatures ishai host.
Zimeishi hapa.
In fact, mi natukalia humans wananikalia virus infecting earth.
Walai. But they see sisi ndo the virus yenye ina infect earth.
Yeah.
We are the cancer on this earth, to be
Yeah.
I wish I could speak to sharks.
honest.
To sharks, it's alleged that hizo vitu zimekaa, by the way.
Kuna zenye zime survive extinction vibaya sana.
I just wish I had the ability to speak to this stuff.
Si ndo nasema bro, we nikwambie, as in living in water is the best, man.
Niwaulize, manzejo. Exact.
We kukuwe na catastrophe gani? We uko tu unless tu kukuwe na drought sasa.
We uko tu sawa. Hiyo nimewamaliza.
Alafu sasa ndo ukuwe ni amphibians ndo huwa zina breathe both on water na land ama.
Yeah.
So imagine we ni amphibian, bro. Unaweza cheza ndani ya maji, kukikauka unarudi kwa land.
Unakimbia kwa maji.
Man, can be interesting, bana.
Generation zenu haziishi.
Wewe utaisha. Utaisha bana. So ni crazy bana. Lakini kuna history ya umse pia before tuingie kwa hii saga ya nani? Oketch Salah.
Kecha.
Oketch bana ameita ma youth man KICC bana, alafu hawapatii kitu bana.
Oh.
You tena wakajam.
Bana, na wase walikuwa, I think those clips zenye nilikutupia. So wase walikuwa na expect bana umse definitely atachota. Amekuwa akichota. Bana mse akakataa kuchota. Wase walitoka
Kwani doi imeenda wapi? Juu nimesikia Nyanza huko Mandera, Wajir amekuwa akispill pesa kama kitu ingine.
hata Turkana, man. Wase walitoka hapo wakichant one time bar.
Me, I feel like the approach yenye alipea hiyo stuff ndiyo haikuwa poa.
So yeye ndo alimobilize watu.
Yeah.
Comrades.
Comrades. Atilinda comrades.
Akaita tena opportunist. Sijui opportunist alijipata aje kwa hiyo kitu, man.
By the way, alikuwa huko.
Huyo nani?
The guy of Majembe.
Opportunist alikuwa kwa opportunist mwenye anawaambia Majembe mwenye organize hiyo nini. Akajikuta tena hapo.
By the way, sasa hapo na alichoma. Kuna place hufai kujipata. Ona sasa place ka hiyo.
Si ndio maana nakwambia msee ni tu opportunist bana.
Bana jo. Sasa alienda kufanya ni yeye ni comrade.
Anaenda na trends tu yani.
Yeah, ili mess. But ilikuwa aibu. Imagine kumobilize watu kaa hao and then wakuruke. Ilikuwa aibu.
Akaanza,
Mpaka nani akamruka, the chairman wa ODM, Governor Homa Bay. Alisema whatever that guy is doing anaifanya kivyake, that's not ODM and ilikuwa fire.
but wache jokes. Sasa ile wanachukua do from gava.
Wako pamoja. Sasa ikisha backfire wanamruka. Hadi yeye pia akasema ati oh, me what I was doing now Sala was for the benefit of the party, kama imewakosea poleni, sijui nini nini nini.
Najua jamaa si afanye tu kitu yake kivyake kama yuko na hiyo means ya kupull crowds.
Kako na hiyo do.
Afanye tu mambo yake by the way.
Bana, afungue tu party yake na afanye vitu zake. Juu to be honest, ODM na imekufa. Mi watu wenye wanasema ODM is still alive sijui nini.
Well, ODM is dead, man.
ODM sahii imesplit into two but hawataki kuonyesha.
ODM is dead.
Isha split.
Bro, we can see easily. Tunaweza ona virahisi sana.
If akina nani walikuwa na rally jana, kina Orengo Sifuna walikuwa na rally jana Busia. Na hiyo yao imedabiwa Linda Mwananchi. The other one ni kulinda ground. Hiyo already ishatuambia.
Lakini hao pia waliona ngumu wakiwa nini?
Busia.
Ugunja.
Au walienda Ugunja.
Na sasa wakaanza kuwachantia two term. So ni sijui man, hii kitu yote ni
It's possible pia walitumwa.
Au nao walilipwa.
mobilization.
But it's whatever, man. The ODM, it's so sad kuona ODM ikidai hivi.
Na hii split ilianza bado baba akiwa alive.
Walai. Na mi at some point mi na blame baba.
Hata kama ilikuwa
He saw this thing coming na aliona vizuri.
bana, you can't blame the dead bana. Huyo msee ashaenda. Let the man rest.
No. Baba should be blamed at some point, man.
Let him rest bana. Huyo msee ashaenda.
He has rested, but hapo pia alitukosea, man.
No, then let him rest in peace.
Hey, Baba will never rest in peace. Baba, jina ya Baba itakuwa, Baba will be everywhere in Kenyan politics for the next I don't know how many years.
Hakukosea. Huyo msee
So he won't rest now.
no. No.
So he won't.
No. No.
People are riding on Baba aliniambia, Baba aliniambia.
Mi nakwambia sahi, people are riding on that because there is still that confusion. Immediately after 2027, politician mwenye atakuwa anaita jina baba kwa mdomo yake atakuwa haunted. Huyu ni mtu ako haunted vibaya sana. Juu umse sahii unajua kuna ile confusion ya bado umse saa ametuacha aje, 2027 itakuwa aje?
Hiyo confusion iko doctored, sidhani ni kitu iko tu.
Iko.
As in iko, yes, but imekuwa designed, unaona?
Mi sidhani iko doctored. Ili ifanyike hivyo.
Iko designed. Angalia venye ODM ina nini,
Ina split.
ODM ina split juu ya do.
kuna venye iko slow, unacheki. Ina behave kama there is no momentum, yani, unaona.
That's what I'm telling you, ODM is dead. ODM naye imekufa. To accept hiyo party hata tuachane tu naye.
Tungoje tu.
But that's our party in the lowland.
But sasa kitu bado na
Ah, bana bro, go with the changes. Changes will be there.
And the change is two term.
There's nothing new in this earth.
Hiyo ndio the only kitu yenye imebaki. Juu there's nothing else, there's nothing new, there's no one new, there's no new wave. As in,
Tuko tu.
There's a new wave, but wase wenye wako si akina Sifuna, akina Babu, those young Turks.
where is it? Si hiyo ndo tunasema ina drag, iko slow and they're telling us nothing.
That's a new wave.
It's like they're all bought.
That's a new wave.
Iko designed.
No, it's sina nasema it's a new wave, but hawana resources, hawana hiyo do. Kitu yenye mimi nikuambia ni resources.
Yeah.
Sasa akipata hiyo do itakuwa sawa. Bana, you need money to pull numbers. You need number for watu kukuvutia.
Me I feel like wanafaa kuanza ile system. Unaona venye wanakaa hivo, waingize ile system ya majuu yenye ukitaka kuvai people wanakuchangia. Unaona hiyo kitu ya
Yeah, hiyo kitu haiwezi happen bana. Hiyo kitu tumesema hapa mpaka tukachoka. Haiwezi work hapa. Si nani alijaribu? Huu msee.
nani, Morara.
Morara.
Kama Morara aliruka alienda kwa kina Ruto.
Kikamlamba. Hakuenda, man. Na pia kama alienda, mi simblame. As in, the problem is us Kenyans. Hatuja create systems zenye msee anaweza thrive. Wewe sahii ukisema bana you want to vie for a seat. Hatuja create systems. Yani lazima in one way or another you'll find yourself joining us already wako. Unaona?
Na mi ufeel ni greediness ndio upeleka msee kujoin na watu.
Si greediness bana.
Then maybe it's high time.
Ni sisi ndo tunafaa kujiblame.
How?
Hatujaweka hizo systems zenye mtu anaweza survive tu. A good leader anaweza thrive. Unaona?
I think it's high time basi to accept to in Kenya ni power tu. You don't have
Okay, let me remind you of this guy in election ya 20, Uhuru akiingia term yake ya pili, sijui ni when.
Ule alikuwa mwalimu ama?
Huu mwenye alikuwa na campaign na donkey huko sijui whatever, kwa door to door, door to door, akakuwa MP. Do you remember that guy?
Yeah.
Si Salasya hapa. Salasya hakuwa na do. Yeye alikuwa tu ni mtu wa kutembea kwa nani huyo?
Where did that guy go? Huo jamaa aliendaga.
He's an MP right now.
No, what has he done? Umekuwa ukimsikia of late?
Maybe anafanyia watu wa constituency yake.
Hakuna bana.
We can never know.
Hakuna. There's nothing that guy is doing bana.
Unaona? Is Salasya not working?
What is Salasya doing?
Umejua mtu ametengeneza
Apart from performing theatrics in parliament.
wewe, mtu ametengeneza watu KMTC, bro.
Ah, bana, hizo ni theatrics bro.
But the constituents wake wanamsifu.
Wanamsifu, anafanya job bana.
Bro, acha nikwambie, kuna msee alikuwa anasema, sijui ni leo ama lini. Hawa wasee, hawa ma MPs wenye wanaenda wakisema, kwanza mwenye amebuild the most classrooms, huyo ndo MP sasa hafanyi kazi.
How?
If you look at the Kenyan budget, capitation mob huenda kwa ministry gani?
Education ama.
Education. What business do you as an MP have going to build classes?
CDF.
But hata ukiacha that aside.
No, skia, what business? CCDF iko, yes, but what business? Kama capitation mob inaenda kwa education, inamaanisha wewe ndo unaenda kufaa kuwa nyinyi kama kazi yao ni kuoversee.
Kuoversee.
Mnaenda mnaambia bana we, hii pesa mko nayo, endeni mjenge mashule hapa. Wewe unajenga shule ya nini? Why are you building classes?
I guess hiyo ndio kitu wanamaanisha wakisema ame build classes. Anaenda anawaambia we need this and this and wale.
No, but you're using CDF funds. Unaona? Si pesa ya Ministry of Education.
Now let me ask you, Oscar.
Inamaanisha pesa ya Ministry of Education inaenda wapi?
So, Oscar, umepewa CDF, watu
Yenye hata kwanza hufai kuwa unapewa.
ufai kuwa unapewa, si ndio? But ushapewa. So you have this CDF money. Hao watu wa juu, do you think Kenya unaweza enda huko juu ambia watu education kitu wanadu in our system leo? You can't go. Hata health nakumbuka.
Ndo maana nasema sisi wenyewe ndo tumejifail.
Me, I don't think ani sisi.
Hizo bana, si ndo tumejifail, mi sikudanganye.
Me
CDF inakuanga tu njia ya kuiba pesa, tusidanganyane. Msee anajenga classroom ya sijui what how much, anasema alitumia 100 million.
Hiyo nayo ni true. Hivyo ndio iko.
Bana, tusidanganyane. That's the easiest way yenye msee anaweza iba do. Nilijenga classroom. Hata mwalimu ako kwa hiyo class ama hata students wanaenda. But still, yes, you are building these classrooms. Up to date, students wangapi bado wana learn under trees?
A lot.
Hizo area kina Mandera, Garissa. Kwani hawana MPs?
Hao sasa ni wezi. Sasa hao ndio wezi. Hao wenye sasa unasema wa Mandera, Garissa, whatever.
Bana, hii system kila mtu ni mwizi.
Okay, kila mtu naye ni mwizi. Do you know corruption is everywhere, by the way?
Sikatai, but we can be smart about it. It is everywhere, but sisi kama Kenyans pia tumelalia. Hizi vitu tunaambiwa kila day. Bana, when itafika point gani yenye wase watakasirika waseme yenyewe hii ni ufala? 3 billion a day si pesa kidogo. Na 3 billion pia ni do yenye msee hata ukipatiwa sahii unaweza shindwa hata mahali pa kuficha hiyo do.
Na unadhani
Wacha hata 3 hata 10 million sahii ni kupesha hadi. Bana, hata mali utaficha hiyo do itakushinda.
hata venye utaingiza kwa system itakuwa ngumu.
Mali utapeleka itakushinda. Unataka kuniambia sisi hatuwezi trace hii pesa imeenda wapi?
Na
See, we can, but we are not in the position to.
We are boss, sisi ndo the system.
exactly.
But sasa ni imefika point yenye wase wako watu, see, that's what I'm saying.
So, you as an individual, what can you do about it?
We are not angry enough. That's the problem. Hatujakasirika. Simply because haijashika pocket yako. Ama you are still in your comfort zone.
Other than that, tuko way distracted na trying to make ends meet, going to 9 to 5s.
But we tried kwenda maandamano last year, tuliuliwa kama sijui nini. Last year ama last year but.
We did not try.
We went, man.
But we were killed. What happened? Si Tanzania.
But trust me.
That's why I'm saying point yenye itafika yenye hata death haitakuwa a distraction ama fear. Bro, hiyo ndo siku wase wataachieve.
And mimi
Bangladesh wase wangapi waliuliwa?
Bangladesh watu waliuliwa.
Alafu
ile sasa ndo ilikuwa watu walitake action.
But me, I always believe,
Sisi, me I think bana hiyo Gen Z.
sisi tunaenda na trends. Hiyo ndo kitu iko.
Na Gen Z movement, me to date naona ilikuwa,
doctor,
It was funded by someone.
yeah, it was funded. Si ati watu tu waliamua let's do this. It was a test.
Bro, wase walikuwa naenda huko. Wewe unaniambia Bangladesh wase walikuwa na msee anaenda nini? Demonstration na bro, leo nimeapia niko Z, you don't have time for the ile siku yenye tutakuwa angry. I don't know how long it will take, but by the time tutafika hiyo point, jua tutakuwa tumekuwa fucked up as a country.
Me I always feel, me I beg to differ. I feel there's only one person mwenye anaweza ingiza hii change. Na ni mtu akichukua the top seat na aseme, by the
Hakuna
Akuwe na
way, ona Burkina Faso. What's happening in Burkina Faso, Oscar? What's happening in Burkina Faso?
bro, hizo vitu zote ndo nakwambia, hata Burkina Faso hiyo kitu iko doctored.
No, I don't think.
There is a reason as to it is, bro.
it is.
Why are they trying to kill him?
See, because it's a war between two opposing powers wenye wako na interests huko.
Wewe unadhania hizo instability na hizo makuu zote zenye zimekuwa zikifanyika hizo West Africa, you think hizo vitu haziko doctored?
West Africa. Okay, hizo nazo zinaweza kuwa doctored, but
Simply because they don't want Africa to be united. Juzi wameua mtoto wa Gaddafi.
Gaddafi.
Lakini mi husema ile siku yenye tutakuwa angry enough as Kenyans, tuchukue sheria mkononi, tuachane na trends.
But do you know, do you know, tunaweza enda, Africans,
Africans as a whole.
Africans bado ita take time.
tunaweza ingia hiyo maandamano kama watu wa Bangladesh hadi tutoe rais, tutoe everyone. But you know, it comes down tena to the people who you people will put in power. Mnaweza toa hao wote to clear hii regime yote.
Nikwambie mbona na mention Africans.
Eh?
Juu ni history ya borders ndio ilileta hii division ikatu weekend. Time walikuja kutuconquer kama Africa.
Wakaanza kutuwekea maborders ati sijui ni whatever whatever.
Yeah. Before Kenya, sijui Uganda, Burkina, whatever hizo. People, we existed and we coexisted
Yeah, man.
Even the migration, by the way, tulikuwa tunatoka tu place moja ka tumeingia place ingine.
well. Hata hatukuwa tuna migrate.
And then plus
This was our land. We knew about it. Our ancestors, yeah, we could walk freely.
we could walk freely.
And they brought the systems. Hey, whatever manze.
And then one enyewe, if you want to enslave somebody, enslave their mind.
Whatever ni nini? We whatever. Mse na whatever, whatever.
Juu umejua najaribu kuangalia hii kitu, hata tukienda hiyo maandamano mpaka tutoe tu clear hii set ya leaders.
We nikuuliza mali umekaa, are you comfortable?
Umejua? No, I'm not.
You are comfortable. That's why you are not angry. That's why you are told every day tuna lose dough.
Okay, you can.
You are told vitu zenye wase. Bro, kitu yenye inani hurt sana. Sahii, oh, tuko na hype ya Majembe versus Mbavu Destroyer. Bro, sahii Garissa kuna Wajir, hiyo area Northeastern, kuna drought.
Kuna njaa.
Kuna njaa, mifugo za wasee zinakufa.
Oh.
Unakutana na video bana, mtoi anakunywa matope, si maji.
Niliona hiyo story.
Unaona hiyo 2 million, 2 million ya Majembe na hiyo war.
And we are not taking any action.
Inafaa iende huko.
Hiyo iko able ku drill boreholes.
Hata hiyo conversation actually kuna jamaa nilikuwa namwambia the same thing.
Ama kupeleka maji.
Hii pesa yenye huyu jamaa anapeana hapa, si aende chimbia watu maji. But now inakuja chini tu. What are the leaders there doing?
But ukiachana na
Bana, not leaders. Kitu nasema, sisi ndo the problem. Sisi yani wewe utaona hiyo video ya Garissa, wewe uko comfortable, wewe utakunywa maji kwako, hii haikusumbui. But huyu msee anakunywa matope. Buda.
But hata ukiachana na hivyo, there's the other side of it pia yenye inasemekana those areas are left that way pia by design.
Yeah, kupata do from the whatever hizo, yeah.
But still, man, inauma.
Alafu watu wameona this thing, hii ni kitu Africans wameona na macho. Watu wanauliwa and then there's nothing, no one is held accountable. Umeona vitu zimefanyika Tanzania, hata tumeenda Tanzania ni mbali. Kenya hapa tu, you saw what happened. Brains za mtu zina, it's not normal. It's not vitu si tumekuwa tukiona kwa movie. Brains za msee zinapasuliwa hapa.
So unataka nani a hold mtu accountable kasi wewe?
Tuko docile,
Okay.
That's what I'm saying.
tutaziona tu.
As in, wewe unataka nani UN won't do anything. Unataka nani a hold mtu accountable kasi wewe?
Ni sisi.
Systems should be working.
But then sisi pia
System, which systems?
Tuko na, what are they called?
we can't rely on the system.
Bro, how long will it take you? Hizi complaints parents zetu wamekuwa nayo, grandparents zetu wamekuwa kutoka hizo enzi. We are still complaining about the same things.
Me I feel we only need systems. Hiyo tu.
We don't need systems. Those systems are there.
Systems ndo zinatufail and the systems ndo zimetuweka docile design, we don't do anything about it. The same system ndo imefanya uko so preoccupied na your 9 to 5 design, utasahau yule jamaa brain zake zilitolewa huko KIC.
Bunge.
Yeah, you're so all about yangu, yangu, yangu.
Yeah. I need to eat, I need to survive, I need to pay rent, I'm paying taxes.
Until yako ishikwe. Until yako ishikwe. Ndo so utakuwa like, kwani hii time yote nimekuwa nikisurvive aje?
Additionally, kama uko na family tena unafikiria I need to feed them, nitoke niende kwa streets niuliwe, watabaki na nani?
Familia yako. Ni ulio familia.
Unacheki.
Okay, me I feel like we should fight the systems hizi zenye hazifanyi kazi, but we should fight smart. Juu ukiuliwa, let me tell you something, hakuna haki familia itapata. You'll be gone.
Sasa wewe ulikuwa unaenda uliwe ndo familia ipate yake.
Yeah, juu nikiuliwa, mi nikienda kwa street mtu sikize, that's why ndio nasema nikienda huko niuliwe ama tusikizwe huko, hizo changes zina fight for my family should benefit.
No. No. You are fighting for change, bro.
Like kama kuna mtoi anafaa akienda shule masomo ikuwe bure, vitu kaa hizo, because I went to the streets venye unaona,
Bana, kitu yenye mi husema, hii kitu yote ni grace na ni luck. You'll fight, wenye watakufa watakufa. Definitely they'll die. The struggle, that's what I'm saying.
and no one wants to die. Now that's the problem.
The struggle starts with you. Ni grace yako na luck yako. Wewe unadhania mtu kama Raila walikuwa na fight na kina Achieng' Oneko, sijui akina nani. Si kina Achieng' Oneko waliuliwa? I don't know. Ye mbona alisurvive until this time? They can't kill everyone, bro. Hiyo ndio kitu unafaa kujua. Wenye watakufa, yes, they'll die.
But other than that, I think tuko tu sawa, hatuko vibaya.
But bana, tuko sawa. Mimi
Hebu point out kitu moja unaona mbaya other than system na nini na economy and stuff. You mean according leadership naona tu iko tu sawa.
leadership haiko sawa, bro. Wacha kujidanganya.
The leader tuko nayo yuko hapo venye unasema tu luck.
Yuko hapo by luck ama by grace, whatever, alijipata tu hapo.
Exact, whether it's luck ama nini ama
Hakujipata. Hakujipata. Hiyo sasa ni structured.
Hakujipa.
Walienda wakajinini kwa hiyo
But me I always say this.
there's a reason is there at this time.
Me I always say this. Unaona kama ni maandamano hii yenye tunaenda na tunapigwa marisasi, hii huwezi nipata. But mtu akiform militia huko, I die fighting. Hiyo naweza join very naambiaga hata mamangu every now and again. Naambia mi utanipata kwa street. But siku mtu ataform something to rebel these people, apeane sijui guns, I'll join very fast without thinking. Let me die, unanipiga risasi nikupiga risasi.
But
But I can't come bare hand na wewe uko na I can't.
ile ya Bangladesh hata weapons haiko inaitwa, ilikuwa numbers.
Ah, ile weapons hazikutumika. Ile sasa ilikuwa numbers. Na Kenya hatuna hiyo numbers, unaona?
Na the same thing kidogo ianze kwa our neighbors.
Karibu ifanyike Tanzania hapa, karibu sana.
Kenya watu wengi wako comfortable. We have watu, kuna dem fulani alikuwa, I think alikuwa iko nini.
Yeah, so
Alikuwa anasema Kenya tuko na ma middle class wengi. Hao ni wase wako tu comfortable tu yani. Au life tu iko sawa kwao. Alikuwa anasema kuna day fulani wase walikuwa wanaandamana, streets zimefungwa. Yeye ameenda, hii nini inaitwanga aje? Kuna mall fulani Nairobi, sijui naisahau tu jina.
But ameingia Mr Price bana, anapata wasee, kuna watu wana shop tu kama kawaida, but ni siku ya maandamano msee, streets zimefungwa.
Hao wako form.
Hawa wako sawa, mtu ako tu na familia yake hapo ana shop tu yani. So watu wenye wako comfortable ni wengi, but wewe unaweza kuwa comfortable sahii, lakini the future, man.
Kama middle class ni wengi, mbona ni the nini, watu wako chini wanaitwa aje?
The lower class.
Kina mama mboga, the lower class ndio wana influence votes, juu hao ndo politicians wana invest so much of their resources on.
Sijui middle class hawapigi kura.
Au juu wako sawa, juu hiyo state ya kuwa sawa
Hawa wako yako sawa, whoever mwenye atakuwa huko hapo yeye ajali.
akue.
Wewe ushaisikia magari za campaign hata hapa mali tunaishi? Ushaisikia hata zikipita?
Walai hazipitagi hizi ba.
Hazipitagi.
Napita ghetto.
Ushaisikia zikipita milimani?
Hazipitagi.
Hazipitagi. Place utazisikia sana ni Obunga, Kondele, Manyatta.
Manyatta, Kondele. But tena ukikuja uangalie, do you know hata in the US there are a lot of like abandoned houses ama nyumba tu zenye gava zilichukua because of one reason or the other, maybe ulipata in an illegal way, whatever whatever. There's a lot of empty homes than the homeless. Unaona? But bado kuna homeless people. Unaona? The US systems zinafanya, but bado kuna the poor, the lower class bado wako. Systems pia lazima those people wakue pia. Ukikuja uangalie in a different way. Sisi wote hatuwezi sikia vizuri.
Hatujakataa, but ni kitu yenye iko created.
Every system iko tu na
Yeah, iko created.
Unacheki?
And do you think you can fight it? You can't.
All these things that you can,
Hao watu watakuangusha.
but you still can.
You can try.
Ntaangushwa, but now people like you will be quiet. You won't advocate for, you won't fight for the same thing I was fighting.
Me, I always choose violence for violence. If they come, yeah.
That's what I'm saying. Mi ntaangushwa, lakini nani atasema bana, nani Albert Ojwang tuliongea sahii, nani anafikiria story?
Bana jo, Albert
Me, I think bottom line ya hii kitu yote, kila mtu, every individual a fight to the system in their own way, individual.
It should be a personal initiative, man. Isikuwa tunangoja group mentality, mi nangoja wase watoke. Mi nangoja.
utangoja.
Utangoja msee. Na ukumbuke we pia uko na generations.
Bana.
It's not only about you. Uko na mtoi mwenye atazaa, utakuwa na grandchildren. Them, they won't be lucky. Maybe they won't be lucky the way you are lucky sahi. Maybe for them sasa ndo wataanza kufeel hiyo pinch sasa.
But tukianza kufight the system in our own ways, I guess hata offspring wetu watakuwa wana fall to in line.
As it should be, man.
Hata ikuwe tu vita fulani yenye hata haionekani, system tu ina crumble bana, wanashangaa bana, nini inaendelea.
Umesema what's happening?
Why are things not working?
Yeah, that one can work by the way.
Crazy, man. Yeah.
Kwanza kuna ile yenye ulikuwa unasema we boycott their businesses and stuff.
Hiyo nayo haitawahi work.
Walai.
Hiyo sioni.
Haiwezi.
Walai.
Tuko too reliant on hizo vitu.
So wametuweka, we depend on them so much yenye hatuwezi, man.
Hatuwezi boycott hizo mabiashara.
Hata hii story ya chai asubuhi, nani alisema lazima watu wakunywange chai asubuhi?
Hatuwezi, we can't do shit.
By the way, do you know that thing doesn't work on me by the way? I don't take hiyo chai asubuhi. Nani alisituambiaga ati lazima tukunywe chai asubuhi?
I think imetokea era ya kina Kenyatta na Moi, chai mkate, chai mkate.
Yeah. I think hao ndio wameleta hiyo stuff.
Yeah.
Bro, na unajua hata we hata hakuna do. Unajua mali yao sasa wanapata do yao mob. Ghetto. Ghettos. Ndio maana utapata huko ndo kuna Blue Band ya 10 bob.
Ya 10 bob.
Hapo ndo wana make profit hata kushinda hii.
And they need to make you stay in that ghetto and to leave the ghetto be a ghetto. But I guess these are some of the things by the president ana fight sahi. Anataka ku kill slums.
The problem is he really fighting? Me, I hope he's fighting those stuff.
Yes. But they unajua, yes.
Bro, bana.
Yes, he's making the moves.
Acha nikwambie. It is fine you're making the moves, man, but pia anajiprofit in some way. He's doing these things because that's what I'm saying.
Who is not profiting?
He's doing these things because he knows very well he's going to get a lot out of it.
Exactly, but ni kitu tu tumesema sahi, what is preventing watu kama kina Sifuna ku come up? Resources. To stay there you have to
Si unajua shida sasa sisi ndo tumeweka hiyo system ya lazima ukuwe na resource ndo ukuwe in that position. Unacheki? We are the problem. Inaanza na sisi.
Then I guess inafaa tu tuseme Kenya tuko capitalistic, so may the best win.
That's the honest truth, man.
May the best win.
But ni crazy, man. Yeah, tukimalizia Timo. Najua hii episode tumekasirika sana.
So Ruto is winning.
And I think mimi naona tu bana.
We naona unataka kuenda Mombasa. Nimeona mtu mwingine alikuwa hapa anasema Mr must go. Akasema Mr must go back to State House, sahii ako Mombasa. Anasikia wallahi sahii ako State, ako Mombasa.
Walai.
I think hiyo ndo nini, man.
Ati alisema must go back to State House.
So nataka
Akapelekwa Mombasa ama.
Yeah, alikuwa huyo jamaa alikuwa kwa studio yetu hata hapa juzi.
Oh.
Yeah. Sahii nimeona ako Mombasa anasikia vizuri. So nimeona wewe pia unataka kwenda Mombasa.
Ah.
Don't worry.
Mi hata sikujua hiyo story.
Endelea. You
Sitaki kuenda, but for real.
will be in Mombasa very soon.
But ni kitu
By the unaona hata campaign ya kina nini ya kwanza, mi by the way nilikuwa na wasupport.
ya kina Ruth.
Uhuru na Ruto.
Ile ya the duo.
Juu mi nilikuwa kusikiza tu vitu walikuwa wanasema. Nilikuwa nasema bana, these guys I think wanatupeleka dia.
Walisema watatujengea stadiums. Umeona stadium ngapi?
Plans
Si ndio hiyo inakaa hata kama ni the first step, it's not easy pia.
Gani?
Si hiyo talanta whatever.
Nani ana initiate? Wewe umesikia Garissa kuna stadium Garissa. So walisema each and every county.
Exactly. It's not,
Garissa umesikia Wajir, umesikia kuna stadium.
but
Bana unanikasirisha bure. Boom, parting shot, bro.
skia, we imagine kuanzisha hizo projects zote at the same time, including affordable housing. How easy is that?
But they could have done them. They could, bro, affordable housing nimekwambia ni scheme, bro. Acha mchezo. That thing is a scheme.
It's a scheme, yes. All of them are schemes actually. See, thing is, argument yako ni wanaiba and na argument yangu bado ni nani aibi?
Hiyo ni scheme ya kuibia wase. Si,
At what position nani aibi?
Walai, everyone steals, Oscar.
but sasa unajua, unaona that is the problem.
Hakuna kidogo kubwa.
That is the problem. We sasa umeembrace hiyo kuiba.
Si zi.
Unaona shida huyu mse? We ikusumbui ati anaiba. We
To solve a problem lazima u acknowledge iko, si ndio?
definitely. But what are you doing about it? We umesema nani aibi? Inamaanisha with you it's okay. Aibe tu because at every position, yes, sijakataa.
It is the reality. It is the reality. Yeah.
But me, at least me, I find it wrong. Whatever they're doing, it's wrong.
The wrong night's wrong.
It's wrong.
But
So solution ni kutafuta mtu waibi totally, atapatikana wapi? Yet one of the problems yenye tuko nayo na leaders tunaona wakiwa potentially kuwa great leaders ni they don't have the resources.
finance.
Where are they getting it?
So nataka pia waibe ndo wapate.
Si, hiyo ndio system, it's a capitalistic system.
Basi we are fucked. Tumalizie tu tukisema we are fucked as a country, ba.
We are fucked as a nation.
We're just fucked, man. Yeah. Parting shot.
Manze, just
Usiseme hapo we are fucked. Tusha acknowledge. Tusha acknowledge.
hii episode manze hata ifai kuishia hapa, man. Inafaa tu there's a lot to say. There's a lot
We'll say them,
Ingekuwa
to say.
man.
live, ingekuwa fit.
When the right time ikifika, we'll just say them, man.
I search for nani? Search for Lennox.
Yeah, he'll come back. Atarudi bana. Sahii kuna vitu mob tunafaa kudiscuss.
Anyway, stay awake, manze. Watu whatever.
See a walk. Ati stay a walk. Stay woke.
Stay woke, awake. What, just be know your surrounding, manze.
Where you'll start.
Read the systems and
Unakumbuka challenge yenye umse alikuwa anasema anasoma book for 24 hours. You'll do it.
I'll do
Should do it.
yeah, stay awake, make the right, stay woke, make the right decisions, manze. Watu wachukue kura. That's what I can say.
Utachukua kura ndo ukae naye kwa mfuko. Umse asiwaambie nini.
Chukua ukae na hata kwa mfuko.
Chukua kura na uende upige kura bana. Acha mchezo.
At the end of the day, huyo mtu yuko na donde atachukua power. So ukijisikia na kura pia chukua tu manzi.
Yeah, now that's the thing.
Ama usichukue.
What you people are giving me, I ain't giving up kwa kura.
Since now hakuna initiative
Watu wachukue kura, please.
Bana, there's a difference. Utachukua kura na utapiga kura, bro.
Okay, chukua kura, piga.
Si achukue naenda apige kura for the right person.
Okay, me I feel like chukua kura, enda piga. The only person when you want to vote, go and vote the right member of parliament. Juu huko ndio power yetu iko.
Azi. Hata huyo right member of parliament ukimvote, alafu tena mtu ajipate huko juu, bado atanunua au
Hakuna. Bottom up.
According to our constitution, power yetu iko wapi?
parliamentarians. Bro, these are things we are witnessing live. Si ati hata mtu
Yeah, I know,
Hata
anatuambia.
I know, I
utavote.
Hata kama power yetu iko kwa parliament, you'll vote the right parliamentarian,
know, I know.
Ataenda huko anakuwa bot.
atafika huko, akutane na leader corrupt, akuwe bot. You won't do anything. First of all, what I make sure asiwekwe kwa subcommittee ama committee yoyote.
Na mi husema hiyo ndo the right, hiyo ndio kitu bottom up ilimaanisha.
Bro.
Hii kuwa story ya mama mboga by the way.
Ilikuwa story ya ma MPs.
Na ilianza tu time alikuwa na campaign, hii time watu walianza kuswitch kutoka ODM wakicross. Unaona right around hiyo time.
Wakirudi.
Hiyo ndio time bottom up ilianza kutake effect.
Saa hiyo Oketch Salah na ODM colors anaenda ati ana print two term. Kwa, what the hell are we even doing, man?
They are all bought.
Bro, mi nimekasirika sana bana. That's episode 77. We are out, man.